Oh, kumbe umeniloga wewe mama. Wewe nimepotea kwenye macho, kwenye kicheko chako.
Ah, mke wangu, kiukweli wewe ni mzuri sana. Yaani toka tumeishi mimi na wewe huwa sichoki kukutazama. Yaani wewe una mavutio yote ambayo yapo katika matamanio yangu. Yaani wewe ni mzuri, una zaidi ya uzuri. Yaani wewe ni store ya vitu ambavyo ni vizuri dunia nzima. Ndio maana sichoki kukutazama. Yaani napokutazama tu mwenzako, yaani mihoi. Nakupenda sana mke wangu. Na vile vile mke wangu, leo sijisikii kutoka kabisa. Yaani nataka tukae wote siku nzima tukijiandaa na huo mfungo wa Ramadhani ambao unaokuja, ili niweze kusaidia hata majukumu ya hapa nyumbani, alafu tuweze kuweka mazingira sawa. Si unajua mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa kuna wageni baadhi huwa wanatutembelea, kuna wale wengine ambao huwa tunafuturisha. Kwa hiyo lazima tuweke mazingira sawa, hata wageni wakifika wakute kila kitu kipo vizuri. Na pia hizo kazi huwezi ukazifanya peke yako mke wangu.
Hapana chibaba wangu, majukumu yote ya nyumbani ni ya kwangu. Si sahihi wewe kufanya majukumu mengineyo. Ni bora zaidi majukumu ya mihangaikoni kwa ajili yetu.
Mke wangu, mume wako na kila sababu ya kusaidia majukumu ndani pindi ninapokuwepo. Ukifua naanika, ukipika na pakua, na hayo ndio maisha sahihi ya wanandoa. Sio kama zamani mwanamke tu anaachiwa kazi zote. Maisha yamebadilika mke wangu.
Basi sawa chibaba wangu, nimekuelewa.
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu kama harufu ya jioni, ghafla moyo wangu mtumwa, umekamata funguo za roho yangu. Mapenzi yamenifanya nisahau ndoa yangu. Oh, kumbe umeniloga wewe mama.
Mbona mnanishangaa? Eh? Je, mnaonaje chakula cha leo ni kitamu eh? Mimi niliwaambia, yani nikiingia jikoni nikitoa kitu, yani kitakuwa kitamu sana. Yani mmekula mpaka sura zenu zimekuwa ng'avu.
Ndio, ni kitamu. Lakini kesho ngojeni muone sotojo langu. Yaani kila mtu lazima kesho ajilambe.
Ah, eti mke wangu unakubali aingie jikoni? Eh? Wakati Maresa, wewe ukiingia jikoni nyama kilo 1 inaiva robo. Sasa nyingine sijui waga inaendaga wapi.
Mara nyingi huwa zinaungua. Kwa hiyo zikiungua napika ambazo zimeiva, zingine naziweka pembeni.
Naijua hiyo.
Kwa hiyo nyinyi hamniamini?
Nani akuamini? Eh? Wewe tutakuamini vipi wakati marafiki zako wengi huwa ni paka? Sasa sijui vipi binadamu anakuwa na rafiki na paka, kuna nini hapo? Eh?
Naona kesi ishakuwa ngumu, ngoja nianue zangu vyombo niondoke.
Yaani sijui waga vipi? Eh? Yaani binadamu aina yote akiwa na urafiki na paka, ujue na yeye ni mloo.
Hamna, usimsingizie mdogo wangu. Anaga hayo mambo kabisa.
Mke wangu, yani hapa nimeshiba kweli yani. Na mbona hujanipa sifa zangu nikiwa kama mwanaume? Niambie basi.
Niliwacha kwanza muzozani na shemeji yako, alafu mimi ndo nije nikupe maua yako.
Aya, chakula umekionaje?
Chakula cha leo ni kitamu sana.
Mbona kama sifa za kunichuza hivi eh?
Hamna, yani ni kitamu kuliko hata kile chakula kingine.
Ah, kweli? Umenikumbusha hapo hapo.
Nini?
Zimata.
Naijua hiyo.
Vipi shoga yangu, mbona umeshtuka hivyo? Una shida gani?
Wewe tena. Usiku usiku kwa watu. Tena bila taarifa. Kumbuka paso chooni. Hata chooni watu wanabisha hodi.
Shoga yangu. Hayo maswali yameanza lini? Au umeanza kuwa mwanasheria siku hizi?
Haya, umejia nini usiku huu?
Hebu nipishe kidogo nikae bwana, maana na maswaibu mengi sana.
Hivi unajua kuwa umenishtua?
Basi pole shoga yangu, tufanye aishi. Sijui kuna wanaume wengine wakoje. Yaani unajikuta una mahusiano, mwanaume ni king'ang'a, eh? Yaani mwanaume anakung'ang'ania kama luba, haoni hasikii. Yaani ninavyokuambia, nimetoka huko nyumbani kwangu, nimelikimbia libuzi, lipo hapo linanisubiria, eti nataka kulala kwangu. He? Mimi kaona maajabu, mimi mtoto wa mjini, naitegemea hizi. Mtu aje alale nyumbani kwangu. Hebu fikiria shoga yangu. Itokee sasa ndio linakuja lile buzi linalotoa madolali, eh? Anayefanya tunatamba mjini, anayefanya anaonekana leina leina haswa. Wewe unahisi kutakuwa na maisha hapo? Ikabidi nijiongeze mtoto wa kike, nikamkimbia. Hey, nilikuwa nikimbie nije kwa shoga yangu nije nilale udugu wangu. Kwa shoga yangu, hapo unaponiona ndio nimefika. Tupo wote hapo mpaka asubuhi. Kwanza ngoja nichukue zangu karimoti niwashe hii TV niendelee kujishangilia shangilia, si unajua kwa udugu wangu.
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni nikikukumbuka.
Nimefanya kila kitu, lakini sijaona matumaini yoyote yale.
Kwa hiyo wewe ulitegemea kwamba ukishaenda ukafanya tu ndio upate mafanikio? Hakuna kitu kama hicho. Uliona wapi mtu anaumwa kichwa muda huo huo anakunywa dawa na anapona? Bado kuna safari ndefu sana. Chukua mzigo wako. Hakikisha kabla mwezi mchanga huo umefanya vile nilivyokuambia. Tofauti na hapo utaumia.
Saa 5. Mbona imeenda hivyo? Hebu kwanza nimwangalie. Huyu kaenda wapi?
Kwenye kioo nikijitazama,
Basi mwenyewe kaiacha. Sijui hata atakwenda wapi. Anyway. Bora hata umerudi shoga yangu. Vipi? Na mbona ulitoka bila hata kuniambia unaenda wapi?
Haya kuhusu. Hivi ulikuwa serious kabisa kuwa unataka kulala hapo?
Asu sichokielewa hapo kitu gani shoga yangu? Ulihisi natania? Mimi hapa ndo nishafika. Yaani kifupi tuko wote.
Sikia nikwambie kitu. Mimi leo sijisikii kulala na mtu yoyote. Kwa hiyo fanya tu uende.
Yaani wewe leo kwa kunifukuza mimi udugu wako? Serious kabisa. Pika pakua mimi na wewe. Chupi na tako. Kwa kunifukuza mimi udugu wako?
Sikia nikwambie kitu. Fanya uende. Na kama ku request, ka requestie huko, so hapa.
Ama kweli. Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ndio haya naona leo.
Bora nione tu, nenda. Wewe nenda. Je, jamani kuna watu ving'ang'a? Bora hata alivyoenda. Hai. Mtu kaganda, ondoka kaka. Ondoka kwa hapo hapa. Watu tuna majanga yetu, tuna madili yetu mjini hapo, unataka kutuchosha. Aka. Kama kunichukia nichukie tu shoga yangu, lakini nina jambo langu. Hey.
Tazama, hii yote ni kwa sababu ya upendo wangu juu yako, ndio maana nimekaa hapa kwako hadi usiku huu. Kimfano ningezulika hapa, tatizo lingekuwa kwa nani?
Hizo zote ni shobo zako babu wewe. Mimi nilikuita hapa nyumbani kwangu. Alafu nimetoka huko na maswaibu yangu, nimechoka, nahitaji kupumzika. Hii pesa haitoshi hata bando ninalotumia kwa siku. Nilivyokuwa naondoka hapa, nilikuacha kwa sababu gani? Kwa sababu ni hauwezagi kujiongeza. Hata tu kasema leo niridhishe basi. Uongeze dau hata 25,000, 50,000, laki, 200,000. We kila siku ni dusko 10,000 tu. Ukizidi sana 15,000, 20,000. Una matatizo gani wewe? Sasa nisikilize. Hii inachukua. Lakini hatutofanya kitu chochote kwa leo. Mpaka utakapokamilisha hii pesa ndio nitakuruhusu kufanya chochote unachotaka kwangu.
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni nikikukumbuka.
Sponsor Marekani. Sasa nimekuweza. Lazima usahau familia yako. Utanisikiliza kila nitakachokuambia. Nitakachokuomba lazima unipatie. Sasa basi, nimekupata. Utakuwa wangu mpaka milele au pesa zitakapokuisha, na utanisikiliza na utanitii kile nitakachokuambia. Familia yako utaitelekeza peke yao. Utanipenda, utanijali, utanipa kile nitakachokitaka, na hutawasikiliza watu wengine, bali ni mimi peke yangu. Mimi ndo Amina, naishi kwa kutegemea mabwana, na sio mabwana tu, bali wenye pesa.
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia.
Hello. Usiku wa leo sijalala, nilikuwa nakutafuta sana shemeji.
Yes, niambie.
Unajua nini? Kiukweli nimekumisi sana. Nataka nikwambie kitu usichokijua. Mimi nakupenda sana. Tena sana. Yaani ikipita hata dakika moja sijakuona, basi moyo wangu unakuwa dhaifu sana. Naomba nilindie penzi langu. I love you.
Sawa, mtunza bustani ya Edeni. Karibu sana chibaba wangu. Nakupenda pia.
Leina, vipi kuhusu mimi? Umeniweka upande gani?
Kuhusu wewe nini? Na huo upande unaongelea upande gani?
Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia. Naficha.
Ni sawa, lakini mimi ndo napambana na kupa pesa hizo, hata kama ni kidogo kidogo. Inatakiwa ifike hatua hata na mimi uniheshimu.
Mimi nahisi maneno yako uliongea jana usiku umesahau. Cha msingi ni wewe utoke ukatafute pesa uniletee hela na wala si kingine.
Mapenzi gani haya Yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu kama harufu ya jioni, ghafla moyo wangu mtumwa, umekamata funguo za roho yangu. Mapenzi yamenifanya nisahau ndoa yangu. Oh, kumbe umeniloga wewe mama, wewe nimepotea kwenye macho, kwenye kicheko chako. Oh, kumbe umeniloga wewe mama, eh. Simu yako ikilia, ninaitika haraka sana. Jina lako likiungua, ninadanganya niko kazini. Ninacheka bila sababu, nikikuandika kwenye hewa, na najua kabisa si salama, lakini mwili wangu hausikii sheria. Mapenzi yamenifanya nisahau ndoa yangu. Oh, kumbe umeniloga wewe mama, wewe nimepotea kwenye macho, kwenye kicheko chako. Mapenzi gani haya yamenitoa kabisa njia, naficha pete mfukoni, nikikukumbuka nazimia. Umekuja taratibu